Mimi kama mwenyekiti wa bodaboda kata ya Nyamuswa, napenda kuzitamka changamoto zilizopo katika eneo langu. Changamoto ya kwanza hasa kwa bodaboda wangu wa kata ya Nyamuswa. Kwanza kabisa niongelee changamoto ya leseni. Vijana wengi wanaendesha pikipiki, hakuna kitu.
Endelea na hiyo, tumia hiyo.
Sasa niendelee na
Tumia na hii tuendelee.
Wataweka simu yako.
Tumia tu na hii. Zote ni
Sasa unanitoa kwenye mudi.
Sasa hii si imegoma.
Tuendelee.
Endelea.
Tuendelee tu. Tutai edit. Endelea tu hivyo.
Wewe endelea bana, tuende kuedit hapa.
Naenda kuendelea huko.
Ushapenda kutiwa.
Endelea tu tuendelee.
Mimi kama mwenyekiti wa bodaboda kata ya Nyamuswa, napenda kuzitamka changamoto zilizopo ndani ya kata yangu, hasa kuhusu bodaboda wangu. Changamoto kubwa zinazotukabili, hasa changamoto kubwa kabisa ni changamoto ya leseni.
Awe.
Vijana wengi wanafanya kazi katika mazingira magumu wanapokutana na trafiki barabarani.
Kweli diwani kweli.
Hivyo basi tulikuwa tunaiomba serikali itupe msaada ili vijana hao waweze kupata leseni. Nadhani kilio hiki kitasikilizwa na ni changamoto kubwa sana. Pili, vijana wengi walikuwa hawajitambui, lakini sasa wanajitambua. Wameanza kuendesha pikipiki wakiwa na kofia ngumu zinazotambulika kama helmeti mbili na kuto kubeba mishikaki, kwa sababu serikali imezingatia swala hilo. Hivyo tunashukuru sana kwa semina iliyokuja kwa ajili ya kuwajulisha na kuwaseminisha bodaboda ili wasivae helmet mbili, helmet moja. Inatakiwa kila bodaboda avae helmet mbili, azingatie swala hilo. Lakini namshukuru OCD wa wilaya ya Bunda kwa kutupa mchanganuo kuhusu mafunzo. Hivi karibuni vijana wameanza mafunzo kwa ajili ya kupata cheti, baada ya cheti wapate leseni. Namshukuru sana na zoezi hilo amelitekeleza. Ametafuta wakufunzi kutoka Dar es Salaam, wamekuja wametoa semina na mpaka sasa mafunzo yanaendelea. Lakini ningewaomba sasa vijana bodaboda wenzangu, mimi kama mwenyekiti, kitu kikubwa kinachotakiwa kuzingatiwa ni nidhamu. Ukizingatia Tanzania nzima, nidhamu katika eneo letu, nidhamu ya udereva barabarani haipo. Ninawaomba vijana wawe na nidhamu, tushirikiane na maaskari kwa ajili ya kuleta nidhamu, ili vijana watambue kwamba bodaboda ni ajira. Bodaboda hii wasije wakachukulia kwamba ni biashara ya kawaida tu. Bodaboda hii inawawezesha kupata matumizi, mahitaji. Wengine wana familia zao wanategemea pikipiki. Hivyo basi vijana hawa waweke sana akilini kazi ya bodaboda, waiweke kama ajira, waitegemee, waijali, waipende. Napenda kuwaasa vijana hawa wakumbuke kuangalia mbele, waangalie walikotoka. Serikali ya sasa hivi haihitaji mambo ya bla bla, hawahitaji kona kona. Serikali inahitaji sasa hivi kutengeneza vitu ambavyo vinaenda straight forward na jinsi wanavyotaka. Hivyo tusikilize, tutekeleze maagizo kutoka serikalini na tuyazingatie. Serikali imehitaji kila bodaboda awe na helmeti mbili, lazima tuzingatie. Serikali inahitaji kila bodaboda awe na leseni, lazima tuzingatie. Tulimuomba OCD kwa ajili ya mafunzo, ametusaidia, ameleta wakufunzi. Hivyo inatakiwa kila bodaboda ajifunze, na atakaye kaidi basi sheria itafuata mkondo wake.
Nadhani
Na ningependa kurudi kwenye changamoto kwamba kuna changamoto nyingi ambazo zinawakumba na jinsi inavyosemekana kwamba kuna hii hapa ambayo bodaboda waga wanafukuzana na matrafiki mpaka wenzenu pia wanapata ajali, mpaka unakuta tukienda vituo vya afya unakuta wamelazwa. Na hiyo changamoto unaizungumziaje kwa upande wako kwamba je, ni sahihi wanachokisema au sio sahihi kile wanachokizungumzia?
labda niseme kwamba ninapenda kusema kitu kimoja. Bodaboda wana akili nyingi sana. Bodaboda, narudia kusema, bodaboda inatakiwa wazingatie kwanza maaskari trafiki wanatakiwa wawe rafiki zetu. Haipaswi sisi tuwakimbie maaskari. Na ni kwa sababu gani tukimbie serikali? Serikali inakuja kutupa mwongozo, inatakiwa tufanye 1 2 3. Ni kwa nini? Kwa sababu gani tuikimbie? Ni kwa sababu gani tukimbizane na maaskari mpaka kupata ajali? Kwa sababu askari amekupiga mkono, amekuambia simama, amekuonyesha ishara, simama. Inatakiwa usimame, utii. Tii sheria, usimame, askari akupe maelekezo. Kama unaendesha vyombo vya moto pasipo kutii sheria, inatakiwa sheria ifuate mkondo. Haitakiwi wewe kukimbia na askari, mnafukuzana, mnapata ajali. Matokeo yake unapata ajali, unaanza kuleta shida kati ya bodaboda tuliopo.
Na nirudi kwa lingine, kuna neno ambalo umezungumza, umesema kwamba mlimuomba OCD kwamba aje awape mafunzo. Je, vijana kama vijana, hilo swala mmelipokeaje?
Labda niseme kitu kimoja. Ni kweli OCD ametoa fursa ya kutuletea wakufunzi kwa ajili ya mafunzo ya usalama barabarani. Lakini niseme kitu kimoja. Vijana wetu hawana utambuzi kuhusu kujifunza, kuhusu kupata cheti, kuhusu kupata leseni. Ni kwa sababu nasema hivyo, ni kwa sababu vijana wengi ni madeiwaka, hawajali chombo cha moto, hawakithamini chombo cha moto, hawathamini pikipiki kuwa ni chombo ambacho kinahitaji mambo ambayo serikali inahitaji.
Geukia mwenyekiti kuumiza.
Wana ile asili ya kufanya mzaha. Lakini niwaambie kwamba vijana wenzangu, serikali ya sasa hivi haihitaji mzaha. Serikali ya sasa hivi inatakiwa vitendo. Kwanza nimshukuru sana OCD. OCD ametujali, amewatafuta wakufunzi, sijui amekitoa wapi chuo, sijui Dar es Salaam, ametuletea sisi ili tupate mafunzo, lakini vijana wamepuuzia. Lakini nipende kuwaambia vijana waache utoto, wabadilike, wakue, wajue wanatoka wapi, wanaenda wapi. Tumeletewa chuo kwa gharama nafuu. Ukienda VETA utatumia si chini ya 200,000, lakini tumeletewa chuo cha gharama ya shilingi 27,000. Unapata cheti, unatafuta leseni kwa shilingi 40,000. Mimi nadhani wabadilike, waangalie wanakokwenda, kama kweli wana nia ya kuwa ya kuendelea na hii kazi. Kama kazi hii iko damuni, iko akilini, basi wazingatie masuala hayo. Nadhani yangu ni hayo.
Asante. Hapa nilipo ni wilayani Bunda, kata ya Nyamuswa, nikiripoti na pia nikipata changamoto nyingi ambao wana bodaboda ambazo wamezitoa pamoja na kero. Kuna matatizo mengi ambayo yanajitokeza mahali kama hapa, na jinsi unavyotutazama, haya ndio mazingira halisi ambayo haina haja ya kukuelezea uhalisia wa mazingira yenyewe. Mazingira kama uliyotazama. Nikiripoti kwa niaba ya ITV hapo mnapotutazama, tuko wilayani Bunda. Kwa hiyo jamani, hizo ndio changamoto ambazo tumeweza kukumbana nazo na ndizo hizo ambazo wamezitoa wana bodaboda. Asante.